Classic Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya Bana. Shetani wa Yanga, jina lako linadhihirika kulingana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye timu yako na kinahusiana na yule mchezaji ambaye tayari mmeshaachana naye, Fiston Kalala Mayele. Shutuma ni nyingi kwamba mnamtumia majini, mchezaji afanyi vizuri, na haya yanarudishwa kwenu kama sehemu ya malalamiko kwa kile ambacho Fiston anaona mnamtendea na si sawa na kile ambacho alikuwa anatarajia kutoka kwa wanayanga. Kipi ambacho Fiston amewafanyia mnaona ni kibaya mpaka kiasi cha kwamba mnamwandama sana?
Duniani mtu akiwa tajiri akafilisika akarudi chini anaweza akahisi karogwa, kwa kuwa matatizo ya majini yanaendana na matatizo ya kisaikolojia. Mtu yoyote anaoharibika kisaikolojia, chochote unachokiwaza lazima kikutokee. Ukiwaza mrefu mfupi lazima kikutokee. Kwa kifupi, Krista Kalala Mayele alivyokuja da Young Africa akakuta sisi washabiki tunamwamsha tunampa pesa, tamaa za pesa zikamwingia, tukamwambia baki hapa, akakataa, akaenda kule, sio akafanya nini. Kwa hiyo sasa hivi Mayele kaharibika kisaikolojia, wala na majini. Ndugu waandishi wa habari, ninachokiongea ndo hiki. Kalala Mayele kaharibika kisaikolojia, kwa kuwa ugonjwa wa kisaikolojia unaendana na upepo wa majini. Kwa hiyo uongozi wa Yanga, wana Yanga wote Tanzania nzima, nawaombeni please, tutafuteni daktari bingwa popote duniani, tumtume aende kwa Mayele akamtibu akili zake ili aziweke sawa. Mpaka hapa Mayele kaharibika kisaikolojia, hayupo vizuri kiakili. Mayele ana majini bana, ana majini. Kwa hiyo karibika nini? Saikolojia. Kwa hiyo nilikuwa naomba atafutiwe daktari aende akamtibu Mayele akili zake aziweke sawa. Yaani Mayele aje hapa mechi 45 tumemtumia vizuri, katupandisha afu tumtumie majini. Yanga hatuna uchawi sisi. Yanga sisi tuko vizuri. Kwa hiyo Mayele karibika kisaikolojia. Basi kama katumiwa mapepo utakuwa ni njia ya pili, utakuwa ni watu wenzao hao upande wa pili.
Chanzo ni nyinyi cha yeye kutokufanya vizuri kwenye timu ambayo anaitumikia hivi sasa, tunazungumzia Pyramids.
No, unajua kule alikokwenda kakutana magwiji wakawa mpi namba. Kwa hiyo Mayele mpaka hapa alipo kaharibika kisaikolojia. Inabidi Mayele atafutiwe madaktari bingwa wa kumtibu akili waziweke sawa. Ndugu mwandishi wa habari, huo ugonjwa nishai kuugua. Mimi mwenyewe binafsi nishai kukaa kwa mwanamke na mtongoza maneno hayatoki. Nilienda kwa mganga, mganga ananiambia umetumiwa pepo na mwanamke, kunafikia hatua utakuwa utongozi. Kwa hiyo nilivyokuwa nataka kuongea na mwanamke, nikiweka lile wazo na hata nakupepepe na kweli alienda, lakini nikitoa ile fikra nikakaa kawaida yanatoka. Nikaenda kwa Mwananyamala walinitibu kisaikolojia. Sasa hivi naongea. Kwa hiyo Mayele kashuka kiwango, kaona ana maajabu, akitetema hivi hakuna dunia inayomfuatilia. Kawaza, kenda kwa mganga kapiga ramli, kaambiwa Yanga amekuroga ili atoe nini pesa. Kwa hiyo Mayele nadhibitisha nilivyoenda kupiga ramli, nilivyoenda kufanya mambo yangu kule. Wameniambia Mayele hajatupiwa jini, ila kaharibika kisaikolojia. Ila ana mambo yao ya kimila huko kwao hajayafanya na yenyewe kidogo yanachangia. Kwa hiyo Mayele kaharibika kisaikolojia, atafutie daktari wa kumtibu akili ili waziweke sawa. Tutampoteza huyu mtu.
Mmekuwa na tamaduni yenyewe wana Yanga.
So Mayele tu, hata Morrison sasa hivi yuko hapa anatibiwa na Yanga. Ukija da Yanga Africa inakujua dunia. So kusema unajulikana Afrika, dunia. Mpaka rais wa FIFA anakujua, mpaka kitoto cha Marekani, mwenyewe si Mayele kiko kule, mpaka mtoto wa Jay-Z. Ila sasa ukifika unajua da Yanga Africa hata kama unalipwa milioni 40 kwa mwezi, unaweza usiziguse. Kwa unashangaa zinaingia milioni 2 kwenye akaunti, unaenda sokoni, watu wanakununulia vitu kwa ajili ya da Yanga Africa. Hata upande wa pili wanafanya hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote atochezea Yanga lazima apate jina. Wewe funga hata kwa nini, kwa vyovyote vile. Kwa hiyo tukimwangalia Morrison naye kasharibika kisaikolojia. Yuko hapa ile ya tangaza. Nabi mwenyewe natangaza rasmi. Nabi mwenyewe naye kasharibika kisaikolojia.
Naye mlimtupia jini?
Ah, sio jini naye sasa hivi hawini.
Kwa kuwa da Yanga Africa imemtoa, imemkuza Mayele sasa hivi. Kwa hiyo wana Yanga wote mnaona kwa vyombo vya habari, nitachokiongea ndio hiki. Shapi, nishaangalia kule. Nimeambiwa Mayele kaharibika kisaikolojia. Mimi nilivyokuwa nampenda Mayele mimi, alivyofunga kwenye ligi tulikuwa tujawahi kumfunga na Mungu, tunahangaika naye. Mayele akaja akampiga tobo. Mimi nikaangalia cha Mayele cha kumpa sina. Kwa akili yangu timamu nilitangaza kwenye vyombo vya habari kwamba ningelikuwa mwanamke ningemzalia Mayele watoto hao watatu. Watu wakanitukana sio mzima. Nilisema ningelikuwa, sijasema ningekuwa, ningelikuwa. Kwa ajili ya Mayele alikuza ligi akafanya mazuri, leo hii tumtupie majini.
Sasa kwa nini shutuma zinarudi kwenu? Tumeona kina Miquissone wametoka wameenda Ahali wamecheza, Chama wamecheza wamerudi, lakini hatujasikia maneno kwa upande wa pili kama sehemu ya shutuma kwa wachezaji ambao wameondoka. Hili la Mayele unadhani linatokana na nini mpaka yeye kurudisha hiki ambacho sasa hivi kinaendelea?
Mayele ameumbwa kiume lakini ana mfumo wa kike. Mtoto wa kike hata umpe mabilioni matilioni, akija mtu tena kilemavu ana chochote tu, ana maskini, akimrubuni anamchukua. Kwa hiyo Mayele ana mfumo wa kike. Kwa hiyo alivyoenda akaambiwa Yanga amekoroga na yeye limeingia akilini. Lakini Miquissone ashaambiwa angalia kule ya ajali, kwa kuwa yeye ana angalia Chama. Wao wote wanajua kabisa kwamba tumeshuka nini kiwango, lakini Mayele baada ya kuona mimi bado mtoto mdogo, sina miaka mingapi, Mayele kaharibika kisaikolojia. Tena inabidi Mayele tumtafutie daktari amfuate kule kule. Aje afa na Mayele pia mimi nakwambieni ukweli, umeizalilisha Yanga kwamba sisi ni wachawi. Nakwambieni ukweli Mayele, sio tukafanya kweli. Inabidi uje hapa atoke Kariakoo na magoti mpaka Jangwani pale, aje akatupigia magoti. Yaani sisi anatuambia hii jezi sisi tumemtupia majini sisi.
Hawa
Karibika kisaikolojia.
Aliyemleta Tanzania kwa mara ya kwanza kuja kuchezea timu ya Yanga ameomba radhi kwenye kile ambacho Fiston Kalala amezungumza. Kwa hiyo nadhani wana Yanga mmeipokea vizuri, au kuna haja yeye mwenyewe aje afanye hivyo kama ambavyo unazungumza?
Unajua bana, ukimchafua mama yangu au babangu utakuwa unanikoshea heshima. Unavyochafua Yanga, unavyoongelea Yanga, ina maana kwamba unaongelea Yanga, nembo ya Yanga. Kwamba ina maana Yanga Afrika nzima sasa hivi inajulikana. Kwa hiyo ina maana unavyosema Yanga, ina maana kwamba sisi tunatumia nini? Vitu vya kinini? Nguvu za giza. Sisi hatuvijui, hatujui tunguli, hatujui chochote. Kwa hiyo ina maana huyu aliyosema kwamba ameomba radhi ni basi kama anamfariji, lakini sasa hatujui chochote. Kwa hiyo narudieni tena la mwisho, uongozi wa Yanga na washabiki wa Yanga, tutafute daktari bingwa duniani amfuate Mayele popote alipo, aende akamtibu akili azoeke sawa. Mayele karibika kisaikolojia, akili yake haiko vizuri. Ndio ninachokisema mimi mpaka sasa hivi.
Mimi nataka niongeze kitu kimoja. Yanga wachawi, Yanga wana majini. Hebu tufikirie, unajua tuseme kwamba why always Yanga? Kwa nini kila siku Yanga? Yanga hawana shukrani. Issue ya kwanza nataka niongee, Yanga ni timu ambayo haina shukrani. Tumeona wachezaji wao Yanga inavyoachana nao. Haiachani na wachezaji kwa namna nzuri. Nani asiyejua nidhamu ya Fiston Kalala Mayele? Nadhani kwenye ligi mtu ambaye alikuwa muungwana zaidi nadhani anaweza kawa Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele alikuwa ni Mkristo, anaenda kwa shehe, anaenda anapata dua, anaenda kanisani. Ni mchezaji ambaye alikuwa hana skendo yoyote hata ukiangalia nje ya soka. Kinachosemekana Yanga wamemtupia majini ni kweli, zaili shairi. Yanga wamemtupia majini.
Uthibitisho unao kwamba Yanga wamemtupia majini?
Na uthibitisho wa kwanza nadhani kwenye happy birthday yake Yanga ulikuwa kwenye kikao. Ally Kamwe alisubutu kusema kwamba wazee naomba mpigie Mayele makofi msimame. Ally Kamwe kwa kauli yake akathibitisha kwamba unaona wazee wa Yanga wameinuka na wanakupigia makofi, ukiondoka Yanga utapata laana. Hiyo clip ipo mtandaoni. Utapata laana. Unamaanisha nini kwenye taswira?
Hiyo clip mimi sijaiona. Wewe uliona?
Mimi nitakuonyesha hiyo clip.
Sasa utanionyesha mimi, hawa wanaotazama wataamini vipi kile unachokizungumza?
Watakiona kwa sababu kipo mtandaoni, kitawekwa tu wazi. Alithibitisha mwenyewe Ally Kamwe kwamba ukiondoka Yanga mpaka wazee wameinuka wanakupigia makofi, alafu unaondoka Yanga utapata laana. Hicho kitu kipo. Kwa hiyo Yanga ni kweli wamemtupia Fiston Kalala Mayele majini. Kwa nini Yanga wao wanatuma kila mchezaji Yanga hawanani vizuri? Angalia wachezaji wao ambao vinamalizana nao wakina Faisali mpaka rais aje aingilie kati. Yanga hawana shukrani hata kidogo. Kwa hiyo kwenye swala la majini mimi naamini. Ndio maana alipoliweka wazi kwamba ataingia Insta Live, Manara alienda akampigia magoti. Tafadhali usiingie. Na kuna mtu kwenye comment alisema hao ni mashabiki wa Simba wanaokuala. Ismail akasema ni mashabiki wa Yanga, mimi nawajua ni mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga wamemtupia Mayele majini. Na sasa hivi inavyoonekana, ili kusudi ushinde hii ligi uwe na majini yako ndio unaweza kuongoza ligi.
Shetani, leo kuna mchezo Simba akiwa uwanja wa ugenini hapa Meja Semunyo na anakwenda kukabiliana na JKT. Mchezo unakwenda kuonaje na karata unaiweka kwa nani zaidi?
Kikosi cha Simba ninavyokiona, kwanza nilikuwa nasema ukweli ni kwamba Simba kwa sasa hivi inabidi wamuite engineer pembeni.
Hebu injinia, tunaomba utupe nafasi. Unapitia wapi mpaka kikosi chako kinakuwa kizuri? Injinia atawashauri kitu hiki. Sajili watoto wadogo kama Aziz Ki ana miaka 15, Aucho ana miaka 19, ndio atachowashauri. Simba kama Simba wanapambana kukuza timu, lakini wanachokifeli ni vitu vidogo, kusajili mijitu mikubwa kama Saido wanamng'ang'ania Chama. Kwa kifupi, mechi ya leo ya JKT nimeshaitazama. Simba atakomaa. Lakini nimeona suluhu na kuna goli la offside. Goli la offside itakataliwa, lakini mechi ni pacha.
Unasema?
Narudia tena, kuna goli la offside ili wajue kwamba mimi ni nani. Kuna goli la offside. Ila leo mechi ni pacha. Simba hapa, yani JKT midume nao kule imeshiba. Imejengwa uwanja wao afu ina mapanga mashoka Simba. Ndugu mwandishi wa habari, nitoe hadi.
Toa.
Yani hapo kumfunga ni dai Yanga Africa.
Toa hadi.
Ai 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 ai.
Toa hadi.
Ndugu mwandishi wa habari, Simba akimfunga JKT hapa.
Ndio.
Simba akimfunga JKT hapa, nitabeba, naomba mnibebeshe tofali za bloko 10, nitakuwa utupu wa mnyama, nitatembea kila sehemu, nitakuwa naenda busu tawi la Simba, nitaenda Kariakoo pale nitafagia.
Hapa ni jeshini.
Na subiri tena.
Jishikilie. Hapa ni jeshini, jishikilie.
Subiri, narudia tena.
Mimi siongezi la ziada.
Subiri, si unaweka hadi.
Hadi umeweka wewe lakini.
Simba anafungwa.
Hapa ni jeshini.
Ndio Simba anafungwa.
Mimi sitaki kuongeza neno.
Ndio Simba hapa anafanyaje?
Sitaki kuongeza neno.
Nakwambia Simba anafungwa.
Shukrani mzee.
Haya.